Asante kwa neno lako, asante kwa baraka za neno, asante kwa ufungulivu wa neno, asante kwa neema kubwa ambayo umeiachilia ndani yangu masaa. Ni wewe peke yako. Nakaribisha uwepo wako sasa kwa neema ya pekee, ukanisaidie leo kwenda kubarikiwa na kufunguliwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu za Yesu. Sema, ewe Bwana Yesu, nakaribisha uwepo wako ukatawale maisha yangu masaa. Nakaribisha damu yako ikanitakase sasa hivi kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema, ewe Bwana Yesu, asante kwa neno lako la pekee, asante kwa uwezo wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa uponyaji huu kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaamini upo na mimi masaa haya, kwa kuwa mimi ni uzao wako, ukaniondolee leo kila roho mchafu aliyepanga kuchafua maisha yangu, kuchafua mazingira yangu, kuchafua kazi zangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, takasa moyo wangu na nafsi yangu na mawazo yangu na matendo yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema, ee Bwana Yesu, ninasema asante leo, asante kwa neema ya pekee, asante kwa uwezo wa pekee. Anza kushukuru sasa, anza kushukuru. Pasie Yesu sauti yako, anza kushukuru, anza kushukuru, anza kushukuru, anza kushukuru. Kuna kitu Yesu anataka afanye kwenye maisha yako kwa damu ya Yesu, kwa damu lake ambalo ameliachilia kwa kusudi maalum ndani ya maisha yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu akatawale ndani yako, Yesu akaonekane ndani yako. Pasie Yesu sauti yako, mshukuru, anza kushukuru. Shetani atakimbia, anza kushukuru. Shetani atakuwa hana nafasi, anza kushukuru. Shetani atakuwa hana kibali. Inua mikono yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Shetani akikuchafua unatoweka kwa jina la Yesu leo. Kama shetani akikuchafua unatoweka. Kama majini akikuchafua unatoweka. Kama tabia chafu za kukuchafua shika ndani ya mwili wako, ikashika ndani ya roho yako. Damu ya Yesu inatembea hapo ulipo, inatembea sasa, inaonekana sasa. Huo mpango wa shetani unatoka. Na majoka yanaachia, yanateketea, yanabomoka, yanakwenda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa toka. Hiyo roho inakuchafua inaachia sasa, inaachia sasa, toka, toka, ondoka. Wewe tamka, mwambie tamke huyo kwa jina la Yesu. Inatoka, inaachia familia yako, inaachia watoto wako wa kike, inaachia watoto wako wa kiume, inaachia miguu yako, inaachia tumbo lako la uzazi. Wewe roho ya aibu, achia kizazi chako. Chafua kwenye mahusiano yako, ninaachia mahusiano yako kwa damu ya Yesu. Moto, moto, achia huyo, achia mahusiano yake. Hiyo roho iliyo Sema, ee Bwana Yesu, kila hatua za giza za kunichafua hazina mamlaka, hazina uwezo. Kwa jina la Yesu, siachie nyota yangu, siachie maendeleo yangu, siachie afya yangu, siachie watoto wangu, siachie kazi yangu, siachie matokeo yangu. Kwa jina la Yesu, kila agano la giza linalotaka kunichafua kuanzia leo halina mamlaka juu ya mahusiano.
Giza iliyokuwa tayari kunichafua ikakamata ufahamu wangu, kuanzia leo hazitanichafua kwa jina la Yesu aliye hai, hazitanichafua kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema e Bwana Yesu, chochote kinachokuja kunichafua leo nakiweka chini ya miguu yangu kwa damu ya Yesu, hazitainuka, hazitasogea kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu, kila nguvu ya giza inayochafua mipango yangu ya uchumi haina mamlaka, haina uwezo. Chochote kinachotokea nachia kwa damu ya Yesu. Sema e Bwana Yesu, niko tayari leo, unibariki. Sema amina, ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu, nimeamini niko salama, nimepokea kuanzia sasa, sitafelishwa tena, sitachafuliwa tena, sitafuatiliwa tena na nguvu za giza zilizonichafua. Kuanzia leo, kuanzia leo ninasema asante Yesu, umenianzia leo hiyo ratiba naigeuza urudi kwao wenyewe, naigeuza iwapate wenyewe kwa damu ya Yesu. Sema e Bwana Yesu, asante leo. Sema e Bwana Yesu, najifunika kwa damu ya Yesu siku ya leo, nafunika maisha yangu yote kwa damu ya Yesu, nafunika familia yangu kwa damu ya Yesu, nafunika kiti changu cha ofisi kwa damu ya Yesu, nafunika meza yangu ya biashara kwa damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mtaa ninaoishi na kwenye mtaa ninaofanya biashara, nanyunyiza damu ya Yesu. Kuanzia leo umaskini hautatajwa kwangu. Kuanzia leo bahati mbaya haitatajwa kwangu. Kuanzia leo roho ya magonjwa haitatajwa kwangu. Kuanzia leo roho ya kuonewa haitatajwa kwangu. Kuanzia leo roho ya kufilisika haitatajwa kwangu. Kuanzia leo roho za madeni hazitatajwa kwangu kwa damu ya Yesu. Sema mimi hapa sifanani na roho ya mateso,